Wananchi, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu mpaka tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka huu, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha lilifanikiwa kukamata watuhumiwa 47 ambao walikamatwa na jumla ya lita 4000 za pombe haramu ya moshi, ambapo kati yao watuhumiwa 8 wamefikishwa tayari mahakamani na kuhukumiwa jela vifungo mbalimbali hadi mwaka mmoja, na kesi nyingine ziko katika hatua mbalimbali. Aidha, watuhumiwa hao wamekamatwa katika maeneo ya wilaya Karatu, maeneo ya Manyara Kibaoni, Mang'ola, Endabash, Eas pamoja na kambi ya Simba, ambapo walikamatwa na mitambo ya kutengenezea gongo 30 ikiwa pamoja na gongo hiyo iliyokamatwa. Watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani na wengine wamehukumiwa na wengine kesi ziko katika hatua mbalimbali. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha katika kupambana na wauzaji na watumiaji wa madawa ya kulevya katika kipindi hicho hicho katika wilaya ya Karatu tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 5 wakiwa na jumla ya bunda 3500 za madawa ya kulevya aina ya bangi, na pia tulifanikiwa kukamata bunda 30 za mirungi. Watuhumiwa hao pia walikamatwa katika maeneo tofauti tofauti katika halmashauri ya wilaya ya Karatu katika operesheni maalum ambayo tunaendelea nayo. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kupitia kikosi cha usalama barabarani kinaendelea kuendesha operation na kutoa elimu na kukamata madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani, ambapo mpaka hivi sasa tumefanikiwa kukamata madereva waliokithiri 5 kwa makosa mbalimbali yakiwemo mwendo kasi, kujaribu kupita magari mengine bila kuchukua tahadhari, yani overtaking. Pia tulifanikiwa kukamata matrekta mabovu ambayo yanatembea bila viakisi mwanga hususan nyakati za usiku. Ndugu wananchi, katika madereva 13 waliokamatwa kwa makosa mbalimbali, 5 kati yao tumefungia leseni zao baada ya kukamata kwa makosa yanayojirudia rudia, mwendo kasi, kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, yani overtaking. Aidha, Jeshi la Polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani kinaendelea na operesheni hiyo kwa kutoa elimu na kuchukua hatua kali za kisheria kwa madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani. Aidha, watuhumiwa 5 wa makosa ya usalama barabarani tumewafikisha mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili na wengine 8 majalada yao yamepelekwa ofisi ya mashtaka kwa taratibu za kisheria. Nitoe wito kwa wananchi, hususan wale wachache wanaojihusisha na biashara haramu ya kuuza na kutengeneza gongo katika mkoa wa Arusha, pamoja na madereva wasiochukua tahadhari kuacha mara moja, vinginevyo hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao. Pia niombe wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi juu ya baadhi ya madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani ili hatua kali ziweze kuchukuliwa na kutuepusha na ajali zinazoweza kuepukika na kunusuru maisha ya wananchi wetu. Asanteni.